Kasi Media. Wow.
Jeshi la Polisi nchini lingependa kuwajulisha kuwa kutakuwepo na zoezi la uteketezaji wa silaha haramu ambazo zilipatikana katika kampeni ya usalimishaji silaha kwa hiari ambalo lilianza toka tarehe 1 mwezi wa 9 2022 hadi tarehe 31 mwezi wa 10 2022, ambalo ilikuwa na kampeni inayosema kwamba silaha haramu sasa basi, salimisha kwa hiari. Kampeni hiyo ilizinduliwa rasmi kama mnavyofahamu tarehe 5 mwezi wa 9 2022 jijini Dodoma katika viwanja vya Mashujaa na Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, kufuatia tangazo la serikali ambalo lilitangazwa tarehe 26 mwezi wa 8 2022, ambalo lilikuwa tangazo 500 namba 537 ambalo lilikuwa linasema kwa yoyote yule anayemiliki silaha kinyume cha sheria aisalimishe kwa hiari, na kwamba ambaye atasalimisha katika kipindi hicho hatashtakiwa. Na kwa mujibu wa taratibu na miongozo ya usalimishaji silaha kwa hiari la Afrika, naeleza kwamba baada ya zoezi la usalimishaji silaha haramu kwa hiari kukamilika, basi silaha hizo zitateketezwa hadharani na wananchi kushuhudia zoezi hilo. Hivyo basi, napenda kuwajulisha kwamba kesho tarehe 22 mwezi huu wa 11 2022 kuanzia saa 2 asubuhi, silaha hizo ambazo zilikusanywa katika kampeni hiyo zitateketezwa rasmi katika viwanja vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, na mgeni rasmi katika zoezi hilo atakuwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Jumanne Sagini Mbunge. Jeshi la Polisi lingependa kuwaalika wote viongozi wa serikali za mitaa, wananchi na hususan wale wanaoishi maeneo ya Kunduchi wanaozunguka eneo lile la jeshi waweze kushiriki kuwakilisha Watanzania wenzao katika kushuhudia zoezi hilo la uteketezaji wa silaha.